Ninawasalimu na kuwaamkua wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Asante sana kwa maombi yenu ambayo mmeweza kuniweka, kwa sababu mkikumbuka jana hatukuweza kuunda video yoyote. Nilikuwa hospitalini, niliweza kuzidiwa, niliwaambia kwamba niko na matatizo ya mgongo. Nilikuwa hospitalini pale, by the way, ndio nimeweza kufunguliwa sasa hivi. So nikaona nikiendelea kumeza tembe, wacha niendelee kusimama hapa nyuma hata kidogo, tuzungumze moja mbili, tusije tukaachwa nyuma. Mtazidi kuniweka kwa maombi. Karibu niweze kuwapasha watazamaji. Taifa la Amerika ambalo linaongozwa na Donald Trump limeanzisha uchunguzi dhidi ya Rais William Ruto pamoja na serikali ya Rais William Ruto. Na nawaomba muweze kuniamini hili. Kipindi ambapo taifa la Amerika limeanza kuchunguza mtu na limeanza kuchunguza taifa fulani, trust me, taifa hilo litapigwa marufuku lisifanye biashara na Amerika, wataongezewa ushuru pamoja na raia wake watafungiwa wasiende Amerika. So tunaweza kukosa hayo mambo ambayo nimewaeleza kwa sababu ya William Ruto. Seneti ya Marekani, unajua Senate ndio bunge kubwa sana Amerika, imeanza kumulika William Ruto na utawala wake. Seneta wa Idaho, mshirika wa Trump, mtu wa karibu wa Trump, anaomba wabunge wa Amerika waangalie upya nafasi ya Kenya katika muungano wa wanachama wasio wa NATO. Unajua NATO ni nini? NATO ni mataifa ya North Atlantic America ambayo yaliweza kukuja pamoja ili kuweza kusaidiana kwa masuala ya ulinzi, masuala ya kuweza kusaidiana kupata freedom pamoja na security. So non-NATO countries ni mataifa ambayo sio wanachama wa NATO, lakini wanaletwa karibu kuweza kufaidika, kama vile wanajeshi wa taifa kama la Kenya wanaweza wakapata mafunzo Amerika, kama vile Kenya inaweza ikaomba msaada kutumia jina la Amerika, lakini tunaenda kukosa hayo. So seneta wa Idaho anaomba Amerika iweze kumwangalia William Ruto na Kenya, na iweze kuangalia uhusiano iweze kuangalia nafasi ya Kenya katika muungano wa wanachama wasio wa NATO. Hii inakuja siku chache baada ya Gachagua kuweza kutangaza wazi kutoka nchini Kenya kwamba William Ruto anauza silaha za vita kuelekea Sudan. Na nielewa. So seneta huyu wa Idaho ambaye ni James Risch, ambaye vile vile ni mwenyekiti wa masuala ya nchi za kigeni bungeni katika bunge la Seneti, amependekeza mapendekezo ya sheria ya Amerika, utoaji wa kibali wa ulinzi wa kitaifa. Wabunge waangalie tena uhusiano wa kimkataba wa nchi ya Kenya na Amerika. So huyu seneta wa Amerika, mtu wa karibu na Donald Trump, anasema kwamba Kenya iweze kuangaliwa ni kwa nini inapokea kitu ambacho kinaitwa security information. Unajua William Ruto anaweza kaharibu taifa hili letu la Kenya kwa miaka hii mitano ambayo anaenda kuongoza. So uchunguzi wa Marekani unakuja kitu kama miezi michache tu baada ya Kenya kuweza kuingizwa katika muungano wa NATO na NATO, katika muungano wa mataifa yasiyokuwa ya NATO. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Je, kwa nini Amerika inataka kumchunguza William Ruto? Piga subscription, bonyeza kengele, tusonge mbele. Number 1, Amerika inamchunguza Rais William Ruto kwa mauaji ya vijana wa Gen Z na Wakenya 128 katika taifa letu la Kenya kipindi cha maandamano ya Gen Z. So yale mambo ambayo Gachagua alikuwa anaomba kwamba Amerika iweze kuchunguza William Ruto, ICC iweze kuingilia kati, waweze kumchunguza William Ruto kwa kile ambacho walikuwa wanasema kwamba ameweza kuwaua Wakenya, hatimaye maombi ya Gachagua yameweza kujibiwa. Amerika sasa inaenda kumchunguza William Ruto kwa maafa ya vijana wa Gen Z. Amerika inasema kwamba William Ruto amekuwa akipokea msaada wa silaha kutoka Marekani na msaada huo wa silaha wanautumia kuweza kuwaua Wakenya. Kama vile Kenya imekuwa ikipokea risasi za bure kutoka Amerika, na hizo risasi ndizo zinatumika kuweza kuwaua Wakenya, na hizo risasi ndizo zinatumika kuweza kuangamiza vijana wa Gen Z. So kulingana na Amerika inasema kwamba mwanachama yeyote ambaye yuko kwenye muungano wa wanachama wasiokuwa wa NATO na wale wanachama wa NATO, lazima mataifa yao yaweze kudumisha amani, mataifa yao yaweze kutetea haki za kibinadamu. So kulingana na Amerika, Kenya haijaweza kutetea haki za kibinadamu, na badala yake rais ambaye yuko mamlakani anaongoza mauaji, kuwaua wananchi ambao wanaandamana wakitaka ushuru uweze kupunguzwa, wakitaka uongozi mbaya uweze kuisha, wakitaka abductions zisiweze kufanyika katika taifa letu la Kenya, wakitaka ajira kwa vijana. Number 2, Amerika imeanza kumchunguza William Ruto na kuchunguza taifa letu la Kenya kwa kile ambacho Amerika inasema kwamba William Ruto yuko na uhusiano na kikosi ambacho kinapigana katika taifa la Sudani. Taifa la Sudani, kikosi cha Rapid Support Forces. Si mnajua kuna mapigano upande wa Sudan, na kiongozi wa Rapid Support Forces amekuwa jijini Nairobi. William Ruto anawapea mpaka nyumba kuweza kuunda serikali ya parallel. So mwaka uliopita Amerika ikaweza kupiga marufuku kikosi cha Rapid Support Forces, wakasema kwamba kiongozi wao aweze kukamatwa popote ambapo anaonekana. Hadi wa leo hajawahi kamatwa. So inasemekana kwamba William Ruto yuko na urafiki na huyu kiongozi wa Rapid Support Forces na anawauzia silaha za mapigano. Sasa ujumbe huu wa Amerika kusema kwamba William Ruto anashukiwa kuwauzia Rapid Support Forces silaha za mapigano unafanya Rigathi Gachagua kuweza kuonekana kwamba ni mkweli, kwa sababu kipindi kimoja Rigathi Gachagua aliweza kusikika akisema kwamba William Ruto anauza silaha za mapigano upande wa Sudani. So huenda Wakenya wakaanza kuamini yale mambo ambayo yote Gachagua anayasema, kwa sababu Gachagua alianza kusema kuanzia mwaka uliopita kwamba William Ruto anauza silaha za mapigano kuelekea Sudani. Wakenya wakadhani ni mchezo. Amerika ndio imeanza kumchunguza. Na Amerika ikianza kukuchunguza, trust me, wako na evidence. So Rigathi Gachagua Huenda wakawa marafiki na Trump, kwa sababu kile ambacho Gachagua aliweza kukisema huenda kikawa ni cha ukweli. So Amerika inaona kwamba inapea Kenya silaha za mapigano na Kenya inauza kuelekea Sudan, kitu ambacho kinaenda kinyume na NATO. So lazima William Ruto aweze kuchunguzwa. Number 3, wanasema kwamba William Ruto yuko na uhusiano na kikosi cha Al-Shabaab ambacho kiko upande wa Somalia. Amerika inamlaumu William Ruto kwamba anapokea taarifa za siri kutoka upande wa Amerika kwa sababu Kenya iko entitled kupata taarifa za siri za kiusalama za Amerika, na anaambia wanamgambo wa Al-Shabaab kwamba Amerika inapanga hivi na hivi. So Amerika inamlaumu William Ruto kwamba yeye ni rafiki wa Al-Shabaab, ndio maana wanamchunguza. Je, mabaya ambayo yatatokea endapo William Ruto atapatikana na makosa na Amerika ni yepi? Number 1, Kenya itafungiwa isifanye biashara na Amerika kwa kile ambacho Amerika itasema kwamba Kenya ni nchi ya terrorism. Number 2, Wakenya watafungiwa wasiende Amerika. Nielewa? Na kitu ambacho kinafanya Amerika vile vile inamchunguza William Ruto ni kile ambacho Amerika inasema kwamba Kenya iko urafiki na Amerika na vile vile iko urafiki na China. China na Amerika hazijawahi elewana kiuchumi. So hayo ndio mambo ambayo yanafanya Amerika kuweza kumchunguza William Ruto. Trust me, William Ruto huenda akaliuza ili taifa letu la Kenya. Kama Amerika imeanza kumumulika kwa kile ambacho wanasema kwamba aliweza kushiriki kuwaua vijana wa Gen Z 128. Kama Amerika imeanza kumchunguza kwa kile ambacho wanasema kwamba yupo na uhusiano na kikosi cha Rapid Support Forces, mahala ambapo wanamtuhumu kwamba amekuwa akiwauzia silaha za mapigano. Kama Amerika imeanza kumchunguza William Ruto kwa kile ambacho wanasema kwamba yupo na uhusiano na Al-Shabaab, Kenya tutabaki kweli? Number 1, Amerika itaondoa wanajeshi wake kutoka nchini Kenya. Number 2, Amerika itafunga misaada yake yote kuja hapa nchini endapo William Ruto atapatikana na makosa. Number 3, Amerika itaondoa training camp zake zote kutoka kwa taifa letu la Kenya. Wazo lako ni lipi kuhusiana na haya ambayo yameweza kutoka Marekani? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Maombi yako kwako, maombi yako kuja kwangu ni muhimu sana.